Karibu sana katika Kurasa za Mwisho kwa siku hii ya leo, Jumamosi nyingine tena ambayo tunakutana katika Kurasa za Mwisho. Mimi ni Philip Cyprian pamoja na Toby. Toby njoo uko Niger. Faustin, alikadhalika ninaye Abel na ninaye Ibrahim ama Mkeyenge na ninaye Judith katika Kurasa za Mwisho leo hii ambapo tutakuwa tukizungumzia nini ambacho kimejiri katika magazeti kwa siku hii ya leo.
Ndio.
Simba wameondoka jana, bado hawajafika eh?
Yes, hawajafika. Nafikiri saa hizi asubuhi ndo watakuwa wanaondoka Ethiopia pale.
Ethiopia
Yes, Addis Ababa kuitafuta safari ya no, nafikiri kama ni masaa 10 fulani hivi, 10 9 fulani.
ni ndefu kidogo, ni marefu hayo.
Ni masaa mengi. Yes.
Kwa hiyo Simba mechi ni kesho.
Mechi ni kesho, yes.
Kwa hiyo Simba ina maana kwamba wana nafasi wakifika muda huo huo uwanjani.
Yaani shida ni logistics za mahala ambapo wanafikia, because wameshatanguliza advance part.
Naam.
Kama hakutakuwa na mlolongo mrefu, wanaweza wakapata muda wa kufanya mazoezi pale uwanja ambao watakaotumia kwenye mechi.
Okay, wakati Simba wakiwa ndio wanatoka Ethiopia kwenda Niamey nchini Niger, mwenzetu Patrick Nyembera yeye tayari wameshawasili, wanaondoka siku moja kabla.
Ndio.
Tayari wameshawasili katika mji wa Niger, katika nchi ya Niger, katika mji wa Niamey.
Nchi ya Nigeria.
Patrick yuko kwenye simu. Patrick, habari za wakati huu asubuhi? Najua tumetofautiana masaa kama mawili matatu hivi Tanzania na Niger.
Naam, Filipo, shukran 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 sana. Habari za asubuhi wewe pamoja na timu nzima ya wakulungwa hapo, ukiondoa Judy peke yake. Nipo vizuri kabisa Filipo. Huku ni saa 1:33.
Naam. Huku ni saa 3 na dakika 33. Kwa hiyo ni masaa mawili tunatofautiana Patrick.
Sahihi kabisa. Mawili.
Patrick, vipi? Hali halisi iko vipi? Niger iko vipi? Na najua hapo baadaye utaipokea Simba ambao wako njiani kuja hapo Niger kwa ajili ya mechi ya siku ya kesho.
So far Filipo, Niger pako sawa, na labda tu nitangulize kusema kwamba tofauti na maeneo mengi ambayo tumekuwa tukienda kuripoti hasa mechi hizi ambazo zinakuwa na fitna za hapa na pale. Sisi wenyewe mimi nikiongozana na mwenzangu Constantine tumeweza kuingia hapa na hatujapata tatizo lolote. Sana sana tu ni taratibu ambazo zinatofautiana. Kwa Niger, ukiingia uhamiaji katika uwanja wa ndege, taratibu ya visa ni kwamba wanachukua pasipoti yako, unapewa kikaratasi, unaambiwa karibu nchini, pasipoti yako utaichukua uhamiaji kesho. Kwa hiyo huo ndio utaratibu ambao upo, ambao kwa wageni wengi hasa ambao tumeongozana nao jana kidogo walikuwa wanashtuka, lakini kwa sisi kazi ilikuwa rahisi kwa sababu Simba ilifanya organization nzuri na Abbas yeye mratibu wa Simba alikuwa tayari ameshatangulia. Kwa hiyo tuliweza kupita tu kwa hali ya kawaida, na baadaye leo tutaenda kuchukua passport zetu ambazo tayari zitakuwa zimegongwa muhuri. Labda nikija katika upande wa pili, katika lile la muhimu kabisa ambalo limetuleta huku ni kwamba Simba Sports Club wao wataingia leo hapa majira ya saa 8 kamili mchana, na huku Niger na Tanzania tumeshana masaa mawili kama ulivyosema.
Ambapo nyumbani ni saa 10.
Kwa hiyo saa 8 baada ya hapo watapata nafasi ya kutembelea uwanja na kupumzika tayari kwa mchezo wao siku ya kesho.
Kihali ya hewa tangu umefika vipi Patrick?
Hali ya hewa hatupishani sana. Majira ya mchana unaweza ukaenda mpaka nyuzi joto 38 kama hali ilivyokuwa jana, ilikuwa ni nyuzi joto 38. Inapanda na inabadilika kutokana na wakati. Usiku kidogo inapungua, inakuwa kama kuna nyakati fulani ukiona hali ya hewa ilivyo Dodoma, kuna kaupepo fulani kanapuliza, lakini kwa mchana jua huwa ni kali kweli kweli. Na nikwambie tu kwa kawaida kwa huku Niger wageni wenyeji wetu au wenyeji wa Msimbazi Gendarmerie wao pamoja na hali iliyokuwa nayo, ni timu ambayo kwa jana tumepata taarifa ya kwamba kutokana na hali ilivyo, watu wengi katika nchi sio watu wanaokwenda sana mpirani. Mechi yao ya mwisho pesa iliyokusanywa ilikuwa ni kiasi cha dola 200. Hiyo inakuonyesha ni watu wangapi waliingia katika uwanja kuangalia mechi yao.
Labda timu ya Gendarmerie sio timu maarufu labda, au ni hali ya kiuchumi.
Umaarufu sio sana, lakini ni timu ambayo inapendwa, isipokuwa tu ni tabia au huka ambazo zimetokea sasa hivi katika nchi hii za watu kwenda mpirani toka ugonjwa wa uviko ulipokuwa umeingia. Lakini Filipo, ni kwamba hii nchi mimi najua wewe pia ulishawahi kupitia pitia na kuona Chad ilivyo. Watu wako bize na mambo yao kwa sana, na kutokana na sababu hizo pamoja na sababu za kiusalama watu wamekuwa sio watu wa kujitoatoa na kwenda huko, na hata maisha nikwambie tu vyumba katika hoteli ukikosa sana ni chumba cha bei ya chini ni kama dola 125 na hawataki kidapo. Kwa hiyo unaweza kuona hali ya kimaisha iko vipi.
Hali iko juu sana. Sawa basi, labda
Muulize labda procedure za COVID, mambo ya kupima COVID, yes, na Simba inafika muda mchache jioni hivi ikoje?
Patrick, umemsikia Toby anasema vipi taratibu za COVID, hasa pale ukaguzi uko vipi pale katika uwanja wa ndege kama ambavyo nyinyi tayari mmeshapita, uko vipi? Na tunajua kwamba COVID imekuwa ni kikwazo kikubwa sana katika matumizi yake katika hasa hasa vilabu vingi na nchi nyingi za Afrika.
Kama nilivyozungumzia awali, kumekuwa hakuna usumbufu. Ni jambo ambalo pia lilikuwa linatushangaza pale wewe unapotoa vyeti vyako na vyeti vyako vya chanjo, wao hawana shughuli hiyo. Na sisi tumeingia hapa hawajaulizia karatasi yoyote ya COVID. Walichokuangalia ni hicho tu. Sasa sijui ni kwa sababu ya muda ulivyofika na vitu kama hivyo, au maarufu wa timu ya Simba, kwa sababu wakati tunaingia toka Istanbul wengi walikuwa wanaiulizia. Inaonekana Simba katika kipindi hiki cha miaka 4 imekuwa na umaarufu kama ilivyo kwa Mbwana Samatta, kwa sababu swali la kwanza ilikuwa ni Tanzania, wanasema Mbwana Samatta, hiyo ni Istanbul. La pili Simba, wanaulizia jezi za Simba. Kwa hiyo toka Istanbul mpaka tunaingia hapa wamekuwa wakiulizia Simba. Inaonekana kwamba wanaiona Simba kwa mashiko makubwa mno. Kwa hiyo nadhani kwa miaka 4 wamejijengea himaya ambayo inawatambulisha sana katika maeneo mengine ya Afrika.
Shukran Patrick, najua baadaye kwenye leo tuna mechi za ligi kuu soka Tanzania bara. Najua mida hiyo wakati ambapo mechi zinaanza utakuwa katika wakati mzuri kutupa namna ambavyo Simba ilivyowasili katika nchi ya Niger kwa ajili ya mechi yao ya kesho. Na kwa muda huu mfupi, wewe ukiwa pia mtangazaji na hata mchambuzi, kipindi kifupi hiki Simba hawatakuwa na uchovu labda kuelekea mechi yao ya kesho?
Filipo, katika hilo labda nije katika uhalisia, kwa sababu na mimi nimekuwa ni mchezaji wa mpira wa kikapu. Uchovu naweza nikakupa experience kama sisi uchovu ambao tumekuwa nao kwa safari hii tukifika hapa, hilo haliepukiki. Watakuwa na uchovu mkubwa sana, na kama watakuwa na njia yoyote ya kufanya recovery hiyo labda inaweza ikawa kwa kipindi fulani, lakini kwa safari ambayo wamepita, wametoka Tanzania wakaenda Ethiopia. Ili utoke Ethiopia ni lazima upitie anga la Togo.
Togo.
Ukipita Togo itarudi kwenda Burkina Faso. Burkina Faso ndio inakuja Niger. Sasa mabadiliko ya masaa na kukaa angani, jet lag lazima itawakumba kwa namna yoyote ile, kwa sababu kuna masaa yanayoenda mbele na kuna masaa yanayorudi nyuma. Kwa hiyo swala la uchovu kwa kweli litakuwepo. Najua kwamba labda ukimuondoa Rudi hapo, Charles Abel haya anayajua, Toby anayajua, Sijui Mkeyenge kama anayajua ya Uzaramuni peke yake, lakini kwa namna moja au nyingine unaweza tu kwa kuangalia ramani yenyewe ya kuweza kufika huku, hiyo hali itakumba. Kingine ni hali ya hewa ambayo ipo huku, pamoja na mfumo mzima wa chakula kilichopo hapa. Sasa kisayansi wanasema kama watapata recovery, watapata masaji ya hali ya juu, wanaweza wakawa na hali nzuri kwa kiasi fulani. Lakini ukiuliza Simba wanasema si mara ya kwanza washakutana na hii wakati wameenda kule Kongo katika mechi zao mbili. Kwa hiyo kwa mujibu wa Abbas ambaye baadaye pia tutapata nafasi Filipo ya kuongea naye na kuweza kusikia kama ulivyosema hapo majira ya saa 8 wakati kikosi cha Simba kikiwasili hapa, utaweza kusikia mambo tofauti. Lakini pia nitajaribu kumpata daktari wa Simba ili atupe kitabibu kabisa kwamba safari hii waliozunguka wachezaji wanaweza wakawa katika hali gani. Maana kocha anaweza.
Basi asante sana Patrick Nyembera, nikizungumza naye kutoka katika nchi ya Niger. Naambiwa kwamba timu ya Simba ndio inaondoka nchini Ethiopia sasa hivi kuelekea Niger kwa ajili ya mchezo huo.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukapata. Patrick, asante sana. Asante kwa ujio wako. Ndio naambiwa hivi sasa Simba ndio inatoka Ethiopia sasa ndio inakuja inapanda pipa kuelekea katika kuja huko Niger, na pindi katika kipindi hiki cha saa 3 mpaka saa 11 jioni utaweza kushuhudia namna ambavyo ilivyo. Unaweza kushuhudia hizo picha ambazo zikiwa zinaonyesha kwamba Simba wakitoka katika nchi ya Ethiopia Addis Ababa kuelekea katika nchi ya Niger. Kwa hiyo muda huu basi Simba ndio inaondoka. Asante sana Patrick, naamini baadaye tutakuwa nawe wakati huu Simba ikiwa ndo kwanza inatoka nchini Ethiopia kuja huko Niger. Asante sana Patrick.
Asante sana Filipo, asante sana, tutawasiliana baadaye.
Asante Patrick Nyembera nikizungumza naye. Na hizo picha ambazo zimetoka hivi punde ni kwamba ndio wametoka hotelini wachezaji wanaelekea wako airport kwa ajili ya kwenda kwanza safari yao nyingine tena kuelekea katika nchi ya Niger kwa ajili ya kitu. Tumesikia kwamba wanapita katika anga ya Togo, Burkina Faso, alafu ndio waingie Niger.
Ndio. Njaa.
Ni anga takriban kama mbili hivi tatu hivi ambazo watakwenda, ambao umesema takriban kaa saa 8 hivi zitatumika ili Simba iweze kufika.
Mbili, ndio.
Judith, unaonaje muda mfupi Simba wanafika na leo leo watatakiwa wauzoe uwanja na kesho waingie uwanjani?
Kama tulivyomsikiliza Patrick, wachezaji kiukweli watakuwa wamechoka. Labda kama kweli daktari au viongozi watatafuta namna ya kuwasaidia wapate muda wa kutosha kupumzika na kesho waweze kuamka wako fiti kwa ajili ya maandalizi ya mchezo. Lakini ukiangalia safari ya kutoka wamefika Ethiopia, Togo, Burkina Faso ndo wafike, kwa kweli itakuwa ni safari ndefu. Kwa watahitaji muda angalau wa kupumzika kidogo, kuondoa uchovu ili waweze kupambana, kwa sababu timu yenyewe wanaenda kucheza nayo ni timu nzuri na mchezo utakuwa ni mgumu, kwa sababu tuliaona mchezo wao uliopita dhidi ya RS Berkane kule walifungwa, lakini walifunga magoli 3.
Okay.
Kwa hiyo ni timu nzuri. Kwa hiyo Simba wanahitaji kujipanga.
Okay. Katika gazeti la Mwana Sports limepambwa na nyekundu na kijani kama kawaida, na inasema baada ya kutua Simba ya kuta beki wa kujifunga. Katika gazeti hili try again, subiri muone. Katika gazeti la Mwana Sports, Yanga wana jambo zito, mambo yapanguliwa mazoezini kambini. Haya ikiwa ni katika gazeti la Mwana Sports, na kuna makala ya Mohamed Mwameja, usajili wa Yanga, mahojiano haya, usajili wa Yanga ungeniua, asimulia mazito yaliyomkuta rais aingilia. Haya akiwa ni katika mambo ambayo yapo katika gazeti la Mwana Sport. Lakini katika gazeti la Champion nalo limepambwa kwa rangi nyekundu hasasa, lakini kidogo kijani kwa mbali. Simba yamaliza wa Niger mapema, yawafuatilia kwa kina, yataja udhaifu wao.
Simba pale walipokuwa wanaondoka hapo jana na sasa hivi wanaondoka pale Ethiopia. Pablo Chama ameongeza ubora lakini Chama hachezi katika mashindano haya,
Yes, atumiki kuna hizo mechi zote.
hatumiki mechi zote.
Yes. Mechi zote, lakini wanaweza kuwa na advantage ile mechi ya yaani faida ni mbili ambazo naona wamefanikiwa kuondoka na Chama, because Simba wameondoka jana, wanarudi hapa tarehe 28, siku ya mwisho wa mwezi wa pili, lakini siku tatu mbele wanacheza mechi ya ligi dhidi ya Biashara. Umeelewa? Kuna maana kama wangemwacha Chama hapa akae hizi siku 10 bila kufanya mazoezi na wenzake, tunafahamu wachezaji wa nani.
Angekuwa mwenyewe angekuwa unfit.
Lakini pia ile mechi ya kule ya RS Berkane ni miezi michache tu Chama tangu aondoke kule, pengine kunaweza kuwa na advantage ambayo anaweza kunufaika kutoka kwake.
Ni kweli.
Yes.
First unazungumziaje?
Ni sahihi, ni kweli Chama hatumiki kwenye mashindano haya, lakini tangu awali uongozi wa Simba walizungumza kwa nini wanaondoka na Chama, kwa sababu kama alivyosema Toby kwamba umwache mchezaji yuko idle peke yake hapa kwa siku 10, na mazingira yetu tunayajua, utamkuta yuko unfit. Lakini pia kitendo cha kuondoka naye kwa sababu kwanza ana experience na mashindano ya kimataifa, lakini pia kule alikotoka Morocco, timu wanaocheza nayo nafikiri baada ya kucheza na hii timu ya Niger watakutana na timu ya Morocco. Kwa hiyo maana yake kwamba mazingira anayafahamu, atakuwa msaada mkubwa kwenye kikosi cha timu kujaribu kudadavua baadhi ya mambo. Kama ambavyo Toby amezungumza ni kwamba Chama sio mchezaji mbaya, lakini kwa sababu hatumiki kwenye mashindano haya na hatumiki kwa sababu tayari alishaichezea Berkane nafikiri kwenye mashindano haya hatua ya awali. Kwa hiyo kwangu mimi ni maamuzi sahihi ya kumchukua Chama kwa ajili ya kuwapa uzoefu na mambo mengine wachezaji wengine.
Na mimi nadhani utaratibu ambao Simba wameufanya kwa Chama ni ndio utaratibu ambao unatakiwa. Unajua, of course hata wenzetu tunaona kwamba mchezaji ambaye amekaa muda mrefu, unajua kwanza Chama iko wazi kwamba ana gain sasa hivi anapambana kurudisha ule ufiti wa 100%, bado hatujamuona ule Chama ambaye aliondoka. Yaani kitendo cha kukaa nje katika idadi kubwa ya mechi kule Morocco is like kama Chama fitness yake kidogo imeshuka, na hilo unaliona hata katika mechi za mwanzoni ambazo ameanza kuchezea Simba. Unaona kama alikuwa katika ufanisi wa chini, namna anavyokimbia, yani unaona kabisa bado Chama ana struggle kurudi katika ufiti, lakini kwenda taratibu kadri muda unavyozidi kwenda anaonekana anaanza kugain taratibu, na hiki ni kitu ambacho kinawakuta wachezaji wengi ambao walikuwa wamesotea, yani wanakaa benchi kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi nadhani hiki ambacho Simba wamekifanya ni kitu ambacho ndo sayansi ya mpira inavyotaka, kwa sababu ratiba kwao imekuwa ni ngumu sana, changamoto ambayo wanakabiliana nayo unaposhiriki mashindano ya kimataifa, maanake lazima utengeneze ufiksi ratiba ya ndani na ratiba ya kimataifa. Na kama unasema utachungulia hela na kusema kwamba sasa mimi nataka nikacheze tu na wachezaji wangu ambao wanashiriki mashindano ya kimataifa, maana unaweza ukajikuta upande mmoja una lose. Kwa hiyo mimi nadhani walichokifanya ni kitu sahihi, na mpira ndo gharama zenyewe kwenye mpira. Yaani hakuna namna, lazima uzitumie hizo pesa ili uingize kitu kikubwa zaidi.
Okay, hilo likiwa ni la Chama, lakini pia kuna mashine ya Yanga kuanza na Mtibwa Sugar. Hiyo ni katika gazeti la Champions, lakini katika gazeti la Mwananchi kuna viungo waipa mtego Simba, kadi za kielektroniki Yanga gumzo. Gazeti la Uhuru hapa nalo nasema Dr. Tulia, klabu zinaleta amani. Wakati Nipashe Bwana Fau yeye anasema Simba yazipigia hesabu pointi 6, yasema imedhamiria kuendelea kuiwakilisha nchi vizuri ingawa. Katika gazeti la Wananchi Bwana Ibrahim, tuleteeni Simba. Katika gazeti hili hapa Jumaa Mzuka kama wote, hili gazeti mahususi kabisa linaandika habari za Yanga, kusifia Yanga.
Yaani unaweza ukaamka
Hivi lile la Simba liko wapi lile?
si ilikuwaga mtaani kukawa na nguru yapo yale.
Yapo. Yapo. Unajua aliko moja, liko zaidi ya moja.
Liletwe bwana akina Ibrahim wawepo tena.
Uje ukiona hiyo tuleteni Simba.
Jana Mediali aliposti katika zile timu 8 zilizofuzu robo finali. Akasema hapo ya hiyo ya FA.
Ya robo finali ya FA
FA.
Akasema kuna timu hapo inaitamani Pamba, lakini sisi tunawatamani wao. Alafu leo tunakuja kwenye kipindi kwenye gazeti la Wananchi anasema tuleteni Simba. Kwa hiyo unachukua doti ile
Kwa ni majibu.
unaunganisha na hii.
unaunganisha na hapa kuna kitu ambacho unakipata.
Inawezekana Ibrahim alipeleka hiyo idea.
Kwani Ibrahim nani?
Kwa Ibrahim nani? Mbona umeanza kusema Ibrahim tangu kipindi kinaanza Ibrahim Ibrahim.
Mbona Ibrahim, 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 Ibrahim.
Atajua tu.
Kwa asubuhi leo una Ibrahim, Ibrahim ndo nani?
Ibrahim nani?
Atajua tu. Kwa hiyo tutajua tu. Kwa hiyo sasa hali halisi hiyo. Mwenzetu Ali Bakari yeye yuko mtaani na wakati wote basi akiwa tayari tutaweza kuzungumza naye kuhusiana na hali inavyoendelea, mashabiki wanazungumzaje. Tunajua ligi kuu soka Tanzania bara inaendelea leo, ligi 1 Ufaransa inaendelea leo, ligi ya Ujerumani inaendelea leo, halikadhalika EPL nayo inaendelea leo katika viwanja tofauti tofauti, na bandika bandua katika kingamuzi cha Azam utaweza kushuhudia hayo ambayo naam,
Kini babu, mbona wakwepa wananchi hapo? Wananchi walikuwa na jambo lao, unajua jana Dodoma.
hilo la kielektroniki tumelizungumzia hapo.
Jambo kubwa hilo.
Ni ishara nzuri, ishara nzuri.
Yeah, of course ni jambo zuri sana.
Mkeingo, unaonaje swala la kielektroniki?
Yeah,
Wameanza vizuri jana, walikuwa na wabunge.
tunatoka kule ambapo tulikuwa tunakwenda sehemu nyingine ambapo watu wengi sasa hivi na timu nyingi zipo. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga amefanya kitu kizuri ambacho kinatakiwa kiigwe na timu nyingine na nyingine.
Hivi Simba imefikia wapi? Au
Imefikia wapi nini?
si mchakato?
Simba sijui kama labda na hizo kadi za elektroniki.
Okay.
Yaani babu, mimi nimekushtua hivyo makusudi.
Kwa nini bwana?
Yaani unajua hii sio mara ya kwanza mchakato kama huu kuja wa kadi. Walianza
Ulianza sijui mchakato wa kadi na benki sijui nini.
Yanga kadi za benki fulani hivi. Ikapotea ghafla, yani ghafla ikapotea. Tumekaa wakaja Simba na kadi zao nao. Kusajili wanachama, sijui matawi, sijui na nini. Imeenda benki nazo
Kitu kama na benki nao, kitu kama hicho.
Na benki, na benki.
zote, yani wote wanashirikiana na benki. Ghafla imepotea. Sasa unajua mimi mwanzo sio tatizo kwa timu za Tanzania, hasa hizi mbili hizi. Mi challenge yangu kwa Yanga hiki kitu kiwe na mwendelezo.
Kwa hiyo tuweke mtego Tuweke mtego.
Yaani hapo tuweke mtego. Yaani challenge yangu kwa Yanga hiki kitu kiwe na mwendelezo.
Tuweke mtego.
Yaani sio unaanzisha kitu alafu baadaye inakuwa ina
Likifa hapa tuna yani sio tena
Inakufa.
kidudu mtu anaingia tena pale alafu anavuruga mchakato haueleweki.
Mimi niko pamoja na Chazi, lakini
Mimi nafikiri wakija kuingia kwenye mabadiliko mchakato huu utakuwa unaendelea, na nahisi inaweza ikawa ndo mwanzo kabla hata hawajaja kuanza mchakato wao wa mabadiliko. Nafikiri ni kama mwezi wa 5 kama sikosei. Kwa hiyo watachagua viongozi wengine na hawa watakaoingia waendeleze mchakato ambao umeanza.
Ili kupata imani, si ndio Wangekuwa wanataja labda mpaka sasa pamoja na wale wabunge jana wamejinasibu kweli kweli, pamoja na wabunge wale jana na wana wengine waliotangulia kujiandikisha.
Ndio.
Hivi kuna waliotangulia kujiandikisha ama ni wabunge jana ndio walikuwa wa kwanza?
sasa huwezi kutoa figa ikiwa bado unaendelea kuandikisha watu.
Mimi nafikiri watu wamejiandikisha mwanzo.
Wameshaanza michuano.
Ila wa kwanza kupata kadi nafikiri ndio ilikuwa jana bungeni.
Sasa wangetuambia kwamba idadi mpaka sasa hivi wako wangapi? Yaani waliojiandikisha na kukamilisha taratibu zote wako
Ndo nasemaje,
Yaani
20.
huwezi kutaja figa ikiwa bado unaendelea, bado mchakato unaendelea.
Umeanza siku nyingi.
no,
Kwani
kwani
hapana.
usitoe?
Unaweza.
ugumu ni nini?
Kwani usitoe?
Hapana.
Ugumu uko wapi?
Hapana.
Kwani ugumu ni nini hapo?
Ugumu uko wapi?
Shida ni moja.
Eh.
Unataja bwana mpaka sasa hivi waliojiandikisha labda watu 30,000.
Hata watano.
Hapana, Mkenge.
Ngoja.
No, mfano mpaka sasa hivi waliojiandikisha ni watu 30,000.
Ngoja kwanza usimkatishe.
Lakini katika unavyosema 30,000 wako watu wengine pia wameshajisajili
Mkenge, mimi najibu kwa hoja.
Sasa mpaka hadi mara ya mwisho wakati tunakusanya data zetu.
Umeona sisi haya magazeti wanaikaga msimamo. Yaani mechi inachezwa saa 1 lakini wanaikaga msimamo.
ambao
Ukiangalia ule msimamo pale
Wanasema
kabla mechi za jana.
chini pale.
hata hivyo kwani katika mchakato kwani ukisema kwamba hadi
Sio inawezekana.
Hadi tunakuja yeye hapa.
tunakuja kutangaza takwimu hizi tulikuwa tumeshapata watu kadhaa.
Idadi
Kwani mbona uwanjani tunasema kabisa kwamba bwana mpaka sasa hivi mashabiki sijui wameingia hawa, au labda ligi haijamalizika tushapata hawa.
Au mwezi Januari ulikuwepo ni mwezi wa kulipa ada.
Au bwana Mkenge kuna kunufaika fulani kupitia matangazo ambapo
No, hakuna kunufaika popote. Hakuna kunufaika popote. Uzuri wahusika wanatazama kipindi Na ni wadau wetu wakubwa, wanaweza kutumia kipindi chetu kama tuseme changamoto, siku wataitisha place na kusema bwana, mpaka sasa hivi mchakato wetu uko hapa, watu wangapi waliojiandikisha?
Na iwe ni zoezi endelevu.
Na hicho mkenge yani watu ndio wanakitaka, kwa sababu hapa katikati kuna mchakato mwingine ambao ulikuwepo, lakini mpaka sasa hivi hapo katikati kuna
Upi? Upi? Labda wa timu ipi yani?
timu zingine, wachana na Yanga.
Labda kwa sababu mimi no.
Ngoja nikwambie basi, subiri basi mara moja.
Filipo, mimi niseme kitu kiukweli.
Tutarudi na michakato. Ali Bakari, vipi? Tumeamka asubuhi tayari tumeshazungumza na watu ambao wako Niger. Patrick anasema kwamba hali ya hewa angalau ni kama ya nyumbani, na kwa wakati huu basi Simba ndio wanajiandaa kutoka Ethiopia, wamelala pale kutoka nchini Ethiopia kwenda Niger, watafika milango ya saa 10, saa 11 jioni. Mashabiki najua unao wengi hapo, wanasemaje hasa mara baada ya Simba kuondoka na vinginevyo? Najua umezungukwa na mashabiki wa Simba, nishaona rangi nyekundu nyekundu hapo. Vipi, unazungumzaje kwanza timu yao imekwenda inacheza michezo miwili ndipo irudi nyumbani?
Naam, asante sana Filipo Cyprian kutoka katika studio zetu za Azam TV mitaa hiyo ya Tabata. Kama ulivyotangulia kusema kwamba hapa nimezungukwa na mashabiki wa timu mbalimbali, lakini haswa kama ulivyotangulia kusema kwamba mashabiki wa Simba, na kama ulivyosema awali kwamba Simba Sports Club kabla ya kuanza safari ya kuelekea kule nchini Niger ilicheza mechi mbili hapa, moja wiki iliyopita, weekend iliyopita, na nyingine katikati ya wiki hapa. Weekend iliyopita ilicheza mchezo wake wa kwanza wa hatua ya makundi ikicheza dhidi ya ASEC Mimosas na kushinda kwa jumla ya mabao 3-1. Lakini katikati ya wiki ikacheza mchezo wa Azam Sports Federation Cup na kufanikiwa kushinda kwa ushindi mnono kabisa wa mabao 7-0 dhidi ya Ruvu Shooting. Sasa hapa katika meza yetu ya magazeti yapo magazeti mbalimbali kama ilivyo ada, lakini pia yapo magazeti ya michezo. Tunalo gazeti la Champion, pia tunalo gazeti la Mwanaspoti, lakini pia tunalo gazeti la michezo pia linaitwa Wananchi Spoti. Na pia tupo na mashabiki mbalimbali ambao wametuzunguka hapa, ambao wapo tayari kuzizungumzia timu zao. Simba yenyewe ambayo imeanza safari jana na leo hii kama ulivyotangulia kusema inatoka Addis Ababa kuelekea kule Niger, lakini pia ipo michezo ya NBC Premier League. Tuangalie kidogo kwanza yaliyoandikwa katika magazeti ya michezo haswa kurasa za mbele. Katika gazeti la Champion kuna habari isemayo Simba Sports Club wawamaliza wa Niger mapema, wawafuatilia kwa kina, yataja udhaifu wao. Na kuna picha hapa zikionyesha wachezaji wa Simba wakiwa na mabegi wakati wakiliacha jiji la Dar es Salaam kuelekea kule Addis Ababa kisha kufika moja kwa moja nchini Niger. Lakini kuna habari nyingine, mashine ya Yanga kuanza na Mtibwa Sugar. Lakini pia habari nyingine ni kwamba Nabi amtaja mchawi wa Yanga. Habari nyingine, Pablo anasema Chama ameongeza ubora Simba. Na kuna habari picha hapa ya Chama. Lakini pia kuna habari beki Simba Sports Club akabidhiwa kumkaba Mayele Mtibwa. Hapa pia kuna picha ya Mayele. Kwenye gazeti la Mwanasport pia kama unavyoweza kuona kuna habari pale kubwa kabisa, Yanga wana jambo zito, mambo ya panguliwa mazoezini na kambini. Lakini pia kuna habari nyingine inasema baada ya kutua Simba yakuta beki wa kujifunga. Habari nyingine anasema try again, anasema subiri muone. Lakini habari nyingine ni kwamba makipa ligi kuu watoa ya moyoni. Hayo ni baadhi ambayo yameandikwa katika magazeti, gazeti la Mwanaspoti, lakini pia gazeti la Wananchi Sport lenyewe limeandika kwamba tulieni Simba, Yanga yasikiliza draw FA, kwa sababu Yanga tayari imeshavuka hatua ya 16 na kutinga hatua ya robo finali, kwa hivyo wanasubiri draw. Juma mzuka kama wote.
Itakumbuka kwamba Juma Shabani alikuwa na adhabu ya mechi 3 na sasa tayari adhabu yake ameimaliza, na huenda Jumatano katika mchezo wa NBC Premier League anaweza karejea. Sasa hebu tuzungumze kidogo na mashabiki waliopo hapa. Bwana kaka, mambo mavipi?
Mambo safi kabisa bwana.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Mr. Masudi.
Tuangalie kule kamera ili uonekane vizuri. Upo live AzamSports1HD. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni mwanachama wa Simba, sio shabiki, ni mwanachama wa Simba.
Yaani wewe ni mwanachama Simba imeanza safari kuelekea Niger.
kabisa.
Wewe unazungumziaje hii safari kwenda kuivaa US kule nchini Niger?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu awajalie wafike salama.
Ndio.
Ndio jambo la kwanza.
Ndio.
Lakini la pili, mimi kama mimi mwanachama na mashabiki wote wa Simba na wadau wote wa Simba na wale wa Tanzania wote kwa ujumla, watuombee dua tuondoka tupate ushindi ugenini, kwa sababu hili leo kwenda si la Simba si la Yanga, ni la nchi. Tunashiriki shirikisho ambalo kwamba linachukua nchi yote ya Tanzania, inawakilishwa na nchi moja ya Simba. Kwa hiyo sisi sote tushirikiane kwa kuitakia mema Simba tuweze kupata ushindi, tusonge mbele.
Simba inaenda kucheza na US Gendarmerie kule nchini Niger, timu ambayo inashika nafasi ya 3 katika msimamo wa ligi wa kule nchini Niger. Wewe unafikiri Simba inaweza kafanikiwa kushinda ugenini?
Hilo sina shida nalo, kama wao wanashika ya tatu, mimi nashika ya pili Tanzania, na ligi ni ngumu Tanzania unavyoiona kwa sasa. Sasa na mimi sina hofu na hilo, nashinda kwa uwezo wa Mungu, inshallah nitashinda.
Ule ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya ASEC Mimosas hapa dimbani Benjamin Mkapa ndio unaokupa nguvu kusema kwamba utashinda kesho?
Hapana. Najiangalia Simba kwa sasa kwamba ile Simba ninayoitaka tayari imekamilika. Na ubora kila ukizidi tukienda, ule ubora tunaotamani wa mwaka uliopita ndio sasa tuko sawa sawa.
Wakati unatamba, baba yangu hapa alikuwa anakutazama kwa ukaribu kabisa. Habari?
Salama tu bwana.
Unaitwa nani na shabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Kenge na shabiki wa Simba Sports Club.
Simba ilishinda magoli 7-0 dhidi ya Ruvu Shooting. Ushindi huu unakupa nguvu wewe wa kusema kwamba kesho utashinda?
Kwa kweli inanipa nguvu. Maana goli 7 sio mchezo. Sio mchezo kabisa. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi.
Neno lako lipi kwa wachezaji wa Simba ambao kesho wanaanza mchezo wake wa kwanza katika hatua ya makundi wakiwa ugenini?
Neno langu la kwanza kwa kuwa tunaomba wafike salama. Neno langu la kwanza ushindi tu ndio wangu mimi na niliokuwa mimi naliomba.
Asante sana. Kaka hapo mbona unajishika shavu? Shida nini?
Bwana alikuwa ananisumbua nyuma huku.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Yanga.
Jina lako nani kwanza, jitambulishe afu tuambie unashabikia timu gani?
Jina langu naitwa Abdara Juma Muhando.
Ndio.
Almaarufu Abdalla Mbayu.
Young Africans ilishinda dhidi ya Biashara United goli 2-1 katika mchezo wa Azam Sports Federation Cup. Jumatano tarehe 23 mnashuka katika dimba la Manungu kule katika mashamba ya miwa. Mnacheza dhidi ya Mtibwa Sugar kukamilisha mzunguko wa kwanza, yani mchezo wa 15 katika NBC Premier League. Wewe unazungumziaje mchezo huu?
Sina shaka kabisa na Yanga.
Kipi kinakupa moyo kuwaona kwamba wewe huna shaka? Kumbuka kwamba watani wenu pale walishindwa kupata matokeo bora, walitoka suluhu ya bila bila.
Hasa Simba si wanajishaulisha? Simba wanajishaulisha. Simba ni timu, hatukatai kabisa, lakini huwezi kuifananisha Simba hii na Simba ya msimu uliopita. Sijui unanielewa vizuri? Kwa hiyo kwa sasa Simba haina ubora kama ule wa ubora uliopita. Kukosa matokeo kule ni sawa kabisa. Umenielewa vizuri? Kwa ubora wao waliokuwa nao sasa na kukosa matokeo kule ni sawa. Kwa hiyo leo sisi Yanga tunakwenda, hatuwezi kujifananisha na msimu uliopita. Msimu uliopita tungeenda kule pia sisi tungeloa tu.
Utofauti wenu nyinyi Yanga na Simba upo wapi katika msimu huu?
Kwenye safu nzima ya ushambuliaji, sisi safu yetu imekamilika. Leo Simba tunaona kwa mfano juzi si wamecheza hapa mechi ya nani? Wameenda wameshinda goli 3. Lakini pamoja na kushinda goli zao 3, bado unaona mbele kuna kitu kimepungua. Yani hawana ile spidi ya kutafuta kitu. Tunasema mpira matokeo. Kweli hilo walifanikiwa. Makosa yamezaa matokeo mazuri kwao. Lakini ubora ule wa kusema tunatafuta kitu pale mbele hakuna.
John Bocco ni miongoni mwa washambuliaji wa Simba ambao toka msimu huu ulipoanza alikuwa hajafanikiwa kufunga goli, lakini juzi hapa amefunga magoli mawili katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Hii inaonyesha kwamba safari imeanza kwa John Bocco. Wewe haikutishi?
Hapana, hainitishi. Sema sisi wa Tanzania tuna tabia moja, ndio maana wakati mwingine hata watu wengine wanatutukana uwanjani kwa sababu hii. Maana huyo John Bocco unaomsema ndio huyo alikuwa anatukanwa kila sehemu. Juzi nimesikia redio moja mtu mshabiki anasema da, kwa moyoni naomba radhi kwa John Bocco, maana nilivyokuwa namtukana na vitu alivyokuja kunionyesha leo. Kaomba radhi moyoni mwake, kaomba Kwa hiyo ule ni mpira, kuna kukosa na kupata. Sasa yule alikuwa amecheza, hatujui matatizo yake mwenyewe, lakini kaja kaonyesha ubora aliokuwa nao na watu wamekubali kwamba kweli huyu ni John Bocco. Kwa hiyo sasa sisi washabiki huku nje tuna mambo mengi. Sisi kazi yetu ni moja tu, matokeo uwanjani. Ukifeli uwanjani una maana sisi tutakutukana. Kwa hiyo kwa John Bocco sina shaka kabisa na mpira anaocheza. Atacheza vizuri leo, kesho atakosea. Ila mimi nikirudi kwenye kikosi changu cha Yanga sina shaka kwa mechi tunayokwenda kucheza nao hao jamaa. Mtibwa sisi tunaenda tunaokota pointi zetu tunarudi zetu kama kawaida.
Mtibwa mnakwenda kuchukua pointi.
Kuokota pointi zetu tunarudi zetu kupumzika. Hatuna shaka na hilo.
Kaka, ulikuwa makini sana kumsikiliza bwana. Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Simba Sports Club.
Simba ipo safarini kuelekea kule Niger kucheza na dhidi ya Gendarmerie. Unazungumziaje mchezo huu?
Kwanza naitwa Swamadu Boy Muhammad. Simba ipo ugenini sasa hivi, nashukuru Mungu, timu yetu ni nzuri, inaendelea vizuri na inashinda mechi zake zote. Kwa swala la Simba kupata ushindi ugenini, mimi sina wasiwasi. Ni 100%. Yaani kama treni imekata breki vile, natiririka tu. Yaani natiririka tu sasa hivi. Yaani sina pressure yoyote kuhusu Simba. Kapteni karudi kama kawaida, anauwasha moto, taingia mechi ya Jumapili ya kimataifa kauwasha moto. Ruvu Shooting kawasha moto kama kawaida. Yaani ushindi kwetu 100%.
Mwamba wa Lusaka Chama akatia hat-trick dhidi ya Ruvu Shooting. Unazungumziaje kiwango cha Chama?
Huyo mtu hatari sana. Hatari sana yani. Yaani tumekosa kitu muhimu kimataifa. Ntalia mimi. Acha bwana. Kuna mtu umemsahau kaka. Propela mashine. Huyo propela mashine. Pape Ousmane Sakho hatari. Yaani hatari. Naamini atatusaidia na tutafanya vizuri kimataifa, tutachukua hadi kombe.
Chama kesho hatocheza katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Ndio.
Kumkosa Chama unahisi naweza kapunguza kitu kwa Simba?
Kwa Simba sasa hivi Chama kaenda anahamasisha. Chama ana vitu, ndio maana amebebwa, ameangaliwa na uongozi vizuri, amebebwa, ana vitu vya kuwaongezea wachezaji wenzie. Ushindi utakuwepo bila Chama, ushindi utakuwepo. Akiwepo tu pembeni, kitoa maelekezo, ushindi utakuwepo. Tuna imani.
Kaka vipi?
Bwana ndugu yangu.
Unaitwa nani wewe?
Bwana mimi naitwa Jumanne Juma al maarufu naitwa Fungaduka.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Bwana mnyama.
Mnyama.
Mimi sio mshabiki, mwanachama kabisa wa Simba Sports Club na tawi letu ile pale mimi ndo mwenyekiti.
Simba kesho itacheza dhidi ya US Gendarmerie, lakini ikimaliza mchezo huo itabidi iende Morocco kucheza dhidi ya Berkane, timu ambayo ndani yake kuna Tuisila Kisinda ambaye unamfahamu, aliwahi kucheza hapa Tanzania. Unazungumziaje safari hii ya Simba katika michuano ya kimataifa?
Mimi nina imani kabisa safari yetu ni nzuri na hakuna shaka kwa wana Simba, kwa sababu kwanza timu kulikuwa na watu tu wanatetea mkono, lakini sasa hivi muona kabisa bosi kaenda kaambia tatizo liko wapi, kamaliza tatizo. Unajua njaa, sikudanganye mtu, njaa ndio inakuja kusababisha mambo yote. Pale watu walikuwa na njaa wanatia fitina, lakini sio kwamba nakwambia oh, Simba mwaka jana ilikuwa moto, hii Simba hatari. Hii anakufa mtu uwanjani. Utakuja kuniambia siku tunakaa pale kwa Mkapa watu wanavozimia kama yani tutawatia maji wengi. Simba iliyokuwa sasa hivi ni hatari kwa sababu kwanza wale watoto ni wadogo na wana uwezo mkubwa. Unamwona kabisa speed, ball control, nini kila kitu. Wewe kama Banda na miaka 3 tuangalia. Yaani miaka 3 toka azaliwe na miaka 3. Angalia balano alifanya. Anapiga chenga mpaka goli. Sasa wewe unataka nini? Watu wa kwanza wamechukua mwanafunzi wa kwako.
Sasa moto huu wa Simba ambao umeanza kuonesha katika michuano hii ya Azam Sports Federation Cup, lakini pia hata katika michuano ya kimataifa, unafikiri kwamba hii ndio safari ya kurudi katika kiwango chenu cha kuweza kunyakua tena ubingwa kwa mara ya 5 wa NBC Premier League?
Kwanza labda niwahakikishie kitu kimoja watu wa Simba. Mimi siwazungumzie upande wa pili kwa sababu kwanza wao hawajui mpira. Unajua sisi watu wa Simba tunajua mpira na nawahakikishia kabisa Simba iko imara, Simba iko bora na ina kila kitu. Unaona kabisa wako physical, wana fitness, passes zinapigwa, kila kitu. Wewe unataka nini? Swala la kukosa goli ni kitu cha kawaida. Umeona hata juzi hapa tunacheza Liverpool na Inter Milan. Umeona tiatia maji. Siku ya siku mtoto ka na nini na nepi.
Una chochote cha kuwakumbusha wachezaji wa Simba dhidi ya Tuisila Kisinda ambaye alikuwa anasumbua kidogo hapa nchini Tanzania wakati akicheza Yanga?
Unajua nikwambie kitu, kuna wachezaji mpira na kuna wanariadha. Yule alikosea brother, yule angekuwa mwanariadha ingekuwa sahihi. Simba yani itaendelea kuwa Simba. Umeelewa? Simba itaendelea kuwa Simba na Chula atakuwa. Wewe unajua mbio za Chula na Simba. Hebu tofautisha mbio za Chula na Simba. Sasa jamaa wanaona baridi.
Philip Cyprian, hayo ni machache ambayo tumeweza kuyapata kutoka kwa mashabiki hapa eneo la Sinza, eneo la Darajani hapa. Mashabiki wa Simba leo hii wameonekana wakichangamka zaidi, wakitamba dhidi ya timu yao. Lakini ikumbuke kwamba siku ya Ijumaa pia kutakuwa kuna pambano la ngumi ama vitasa kati ya Mtanzania Tony Rashid Dhidi ya Mwafrika Kusini Bongani Mahlangu. Watanzania watakumbuka kwamba huyu Mwafrika Kusini aliwahi kupigana na huyu Mtanzania Tony Rashid mwezi wa 8 tarehe 3, na pambano lile lilifika mpaka raundi ya 12, lakini kwa masikitiko makubwa raundi ya 12 Tony Rashid akaweza kuchapwa. Lakini toka linaanza pambano lile Tony Rashid alionyesha uwezo mkubwa kabisa na wote walikuwa wana imani kwamba Tony Rashid angeweza kushinda. Labda tuzungumze kidogo na mashabiki wa hapa eneo la Sinza, wanazungumziaje pambano hili ambalo litarushwa moja kwa moja na channel za Azam TV siku ya Ijumaa kuanzia saa 1 kamili usiku. Bwana Tony Rashid unamfahamu wewe?
Hakuna siku nilosikitika kama ile siku.
Ndio.
Yaani Idogo amebeba kila kitu. Unajua tekniki, ngumi ni tekniki. Yule jamaa tulikuwa tunambeza lakini ametumia tekniki. Alafu kuja kuangalia Rashidi aliona kabisa nishamaliza ile pambano. Lakini mimi na walaumu second wake. Kwa sababu Rashidi alikuwa anaongoza raundi zote, yani unaona alikuwa anaongoza. Kwa ma second walikuwa wanamshauri vibaya. Alafu ngumi sisi kwetu hapa tunakwenda kwa miemko. Ngumi brother ichezwe kwa miemko. Mimi mwenyewe nagusagusa kwa, lakini yani
Umesema unawalaumu second wake. Sasa Katika pambano hili linalokuja unamshauri nini Tony Rashid ili aweze kulipa kisasi na kuinyanyua bendera ya Tanzania?
yes. Kwanza mimi niko naye bega kwa bega, cha kwanza kwa sababu napenda aina jinsi ya vile anacheza, sawa. Na katika vijana ambao Tanzania wanacheza ngumi ambao unaweza kukaa, mimi naweza nikakaa kwa sababu na mimi nimepitia pitia kumwangalia, basi namwangalia Tony Rashid. Ila Tony anatakiwa atumie akili, asisikilize miemko ya mashabiki. Yaani hata masekandi wake, sekandi wamshauri vitu vya maana vya msingi.
Ngoja tuzungumze na kaka hapa kidogo.
Yes.
Kaka, mambo vipi? Sogea. Sogea bwana. Kaka hapo, sogea. Naam, Filipo Cyprian, hayo ambayo tumeweza kuyakusanya kutoka hapa katika eneo la Sinza. Tupo naye kaka hapa. Upo tayari? Hebu sogea hapa kidogo. Zungumza kidogo. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Salamu Mponji.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Simba Sports Club kesho inacheza dhidi ya Gendarmerie kule nchini Niger. Unazungumziaje mchezo huo?
Na uhakika tutashinda.
Kipi kinakupa moyo kushinda?
Uzoefu wa wachezaji tuliokuwa nao.
Ijumaa Tony Rashid atapigana na Mwafrika Kusini Bongani Mahlangu. Walishapigana hawa mwaka jana mwaka 2021 na Tony Rashid akapigwa raundi ya 12. Unazungumziaje pambano hili ambalo la marejeo hiyo tarehe 25 Ijumaa?
Bado Bongani anaweza kaongoza vile vile.
Kwa nini?
Bado yeye ni mzoefu tu bado.
Asante sana. Naam Filipo, hayo ndio ambayo tumeweza kuiandaa kutoka hapa eneo la Sinza. Kama una lolote la kuongeza basi unaweza kutuambia.
Ali ondoka kijiwe hicho ni special kwa ajili ya Simba tu au manake nimeona kama asilimia kubwa Simba. Simba tu. Simba tu.
Wenyewe hapa wenyewe wanatamba kwamba mashabiki wa Yanga kidogo wanakwepa kwepa. Kwa hivyo tumempata huyu mmoja ambaye ameweza kuzungumzia timu yake. Sasa sijui kitu gani kinawarudisha nyuma mashabiki wa Yanga kutoka hapa eneo la Sinza.
Asante sana Ali. Ali akiwa Sinza na mashabiki, na nikujuze tu kwamba hiyo ni rematch, mechi ambayo ya kisasi ya kati ya Tony Rashid pamoja na Bongani kutoka Afrika Kusini.
Ndio.
Alipigana ujamaa kwa kurukaruka, lakini ile raundi ya mwisho alimotea Ton.
12. Hiyo kuna ngumu kusema kumuotea bwana.
Mimi niko tofauti kidogo. Mimi niko tofauti kidogo, ni kama kuna kumdisrespect ulivyosema kwa kurukaruka, alafu baadaye ukasema kamuotea.
Kwamba Bongani
Tazama namba za Bongani na tazama namba za Tony. Miongoni mwa mabondia wa Afrika Kusini ambao waliwahi kwenda kushiriki Olympic ni pamoja na huyu Bongani ambaye jina lake la kwenye mabano wanamuita Professor.
namba gani?
Kwa hiyo sio bondia wa kawaida yani sema tu labda umri wake tu umesogea. Tony ana mengi sana kujifunza kwa Bongani.
Lakini karukaruka.
Ni kweli. Lakini kwani hajarukaruka?
Yaani ule ukweli.
Ndio tekniki hizo kaka, kwani Mayweather anapigana vipi?
Yaani hamna mtu alobisha kwamba hizo sio technique.
Kazungu.
Hamna aliye ambaye kakubishia kwamba lakini karukaruka.
Mnavyosema kurukaruka sio hivyo bwana.
Alikuwa anamaanisha kwamba alikuwa
Wewe kuruka umetafsiri vipi kurukaruka?
Yaani kurukaruka umetafsiri vipi?
Kwani kurukaruka uelewi chazi?
yani anamaanisha kufanya chochote, ndio huyo
Kwamba
Unajua nini?
anamaanisha hivyo.
Nani?
La, yule alikuwa anarukaruka kupoteza muda mrefu, yule anachoka.
yaani kama tunakubaliana Tony aliongoza raundi zote. Tunakubaliana hilo. Tunakubaliana hilo kabla ya knockout.
Alafu mwisho umesikia Filipo alivyosema eti kabahatisha.
Karukaruka. Sasa kama
Sikasema hapa.
Acha haya. Haya bwana, leo katika kingamuzi basi kuna mechi ya saa 8 ya ligi kuu soka Tanzania bara NBC.
Polisi Tanzania wanacheza na Kagera Sugar.
Mechi hiyo.
Mechi hiyo saa 8 na Geita Gold wanacheza na Coastal Union, hii ikiwa ni mechi ambayo itakujia saa 10 jioni. Wakati ambapo Bundesliga kuna michezo, Wolfsburg watacheza na Hoffenheim, alikadhalika Cologne watacheza na Frankfurt katika mfululizo wa mechi hizo. Pamoja na EPL kuna mechi kubwa sana leo hii, Liverpool wanacheza na Norwich, utaweza kuishuhudia UTV. Alikadhalika CAF, zile mechi ambazo zitachezwa, kuna Petrol watacheza na WSC. Hii itakuwa ni mechi ya CAF. Belouizdad watacheza na Esperance katika mechi ya mfululizo huo kabla ya kuingia mechi za kesho of course, ambazo zitakuwa ni nyingi nazo. Ligi ya Ufaransa pia itaendelea leo hii ambapo Lens watacheza na Lyon mapema kabisa saa 1 jioni na Nantes na PSG. Hiyo yote ikiwa ni michezo ambayo ipo katika ngamuzi kwa siku ya leo na utaweza kuishuhudia kupitia kingamuzi cha Azam FC.
Kwa kuongezea kitu hapo kwenye mechi za CAF.
Naam.
Ya jana ilikuwa ni faraja kwa Tanzania kwenye mechi ya Al Hilali dhidi ya Al Ahly, kumuona kijana wa Tanzania David Ulomi akicheza mechi.
Al Hilal. Hivi na nani alicheza jana?
Miquissone.
Miquissone.
Miquissone sijamuona.
Hakucheza.
Mbona kule anakosa namba?
Standard kaka.
Hakucheza. Mbona kule anakosa namba?
Standard kaka.
Hata kama standard.
Niliona taarifa moja Miquissone ametafutiwa mwalimu special wa kumfundisha Kiarabu na Kifaransa. Yaani Al Ahly wamemwajiri mwalimu wa kumfundisha Miquissone Kiarabu na Kifaransa kwa sababu ya yani Miquissone anaongea Kiingereza, anaongea zaidi Kiingereza na Kireno.
Na Kireno.
Yaani Kiingereza chenyewe kwa tabu, lakini anaongea zaidi Kireno na wanakuwa wanapishana. Kwa hiyo amemtafutia mwalimu
Kwani mwalimu mbona ni Kiingereza?
kwa mbali, yani sio yani mawasiliano sana wachezaji wenzake ndani ya uwanja.
Mwalimu kwa mbali.
Kwa sababu almost wale wanaongea Kiarabu na Kifaransa.
Mkataba wa Miquissone pale Al Ahly ni muda gani?
Miaka 3.
Miaka 3.
Lakini
Lakini mimi hainiingie akilini.
mimi mwenyewe naona kama inagoma yani. Kwenye lugha kweli, yani
Jamani,
Kwenye lugha kwenye mpira?
lugha
mimi nikwambie kitu.
Mpira sidhani kama lugha ina maana.
Miquissone bwana imempalia.
Amna huko.
Imempalia vipi?
na mimi nataka kumpalia mkenge hapana.
Amna.
Arudi basi, arudi nyumbani.
No, unarudi vipi? Nikwambie ni kitu jamani. Ligi za wenzetu sio mchezo. Yaani sio mchezo. Yaani unaweza ukawa star eneo fulani lakini ukaenda ligi nyingine watu wamesha state standard. Ni hicho tu.
Okay. Haya, hiyo la jana, mechi zitaendelea tena leo.
Lakini babu
Amazulu anacheza pia.
hapo kwa ligi yetu hapo kuna kitu kimoja ambacho kina mvuto sana kwenye mechi za leo hizo za ulizozitaja, Polisi na Kagera, Geita na Yaani hizo timu ukifuatilia, ukiangalia kwenye msimamo, Polisi kazidiwa nafasi moja na Kagera.
Geita na Coast.
Yaani Polisi akifunga Kagera, yani na Geita na kamzidi nafasi moja Coast. Yaani wamepishana hivi, yani huyu yuko juu yake.
Which means Costa akishinda anamshusha Geita.
Yaani ina maana Coast akishinda anamshusha Geita, Polisi akishinda anamshusha Kagera.
Polisi akishinda anamshusha Kagera.
Kagera akishinda anaongeza pengo la pointi na kuwa 4, na Geita akishinda anaongeza pengo la pointi na Coast na kuwa 4.
Na Kagera wana moto tangu wametoka sare dhidi ya Biashara ugenini 3-3. Wakaja wakapata ushindi ugenini dhidi ya Dodoma, wakaja kumfunga bingwa mtetezi kwao pale, wamekuja kushinda mechi ya mwisho, wamekuja kushinda pia FA, wamemfunga Namungo. Yaani wako hivi yani tangu wamepata hiyo sare dhidi ya Biashara.
Okay, hiyo ikiwa ni ligi kuu soka Tanzania NBC ambayo leo hii itaendelea. Kuna michezo ya SFC nayo itaendelea mara baada ya hii, kwa hiyo ni kupunguza punguza hapo. Tulisema kwamba Simba wako nyuma ya vipimo vya COVID
Ndio. Yes.
mpaka kisheria mpaka kufikia hii leo. Kama ndo wanatoka Ethiopia hivi sasa, ina maana watafika Niger saa 11.
Ndio. Ndio.
Saa 11 ya kwetu ambapo huku ni saa 9.
Kule ni saa 8, saa 8 saa 9.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Na vipimo ni asubuhi.
Mara nyingi kwa ambavyo mimi nipata nafasi ya kwenda sehemu tofauti na ninavyoona, huwa unapima masaa 24 kabla ya mechi. Kwa maana walitakiwa leo wapime leo asubuhi ili wapate kesho.
Si ndio? Kwa mfano asubuhi majibu upate asubuhi kesho. Kwa hiyo saa hizi wakifika saa 8 na maana wapate Jibu saa 8 kesho.
Kesho, na maana hapo inakuwa masaa kadhaa kabla ya mechi.
Bado masaa kadhaa kwenda.
Saa 24 inakuwa zimetimia hapo.
Zimetimia eh?
Sema hatari yake ni kwamba wanaweza wakapewa majibu wakati timu ishafika uwanjani.
Na pia watakiwi,
Sheria ya CAF
Haitakiwi.
yani
Na hiyo Simba
ni saa 24.
haitakiwi timu yani wameshafika uwanjani ndio wanawapa majibu.
majibu. Na hiyo Simba shai kukutana nayo Kongo.
Inategemea.
Kongo walikutana nayo hiyo hiyo.
Yaani unajua
Wamefika uwanjani ndo majibu yao yanaletwa.
kwa sababu sheria ya CAF ni saa 24.
Na sahihi.
Yaani ndani ya saa 24, yani majibu yanapatikana ndani ya saa 24. Kwa hiyo inategemea na muda gani ambao wewe umepima. Kwa hiyo kama umepima saa 1 ya leo na mechi ni kesho saa 1, ndio inatokea
Sahihi kabisa.
Yote kwa yote, hamna Simba itakiwa iwe ishafika saa hizi
Argentina na Brazil hapo.
Kabisa.
Lakini
jana usiku, leo
Kabisa.
mi binafsi
anapimwa.
Hawezi kupima wenyewe.
najiuliza, yani hizi Simba wazoefu kwenye mashindano na wazoefu wa safari na wazoefu wa changamoto za COVID. Sitaki kuamini kwamba wamefanya hivi hawajui, yani kwamba wachelewe wakati wanajua taratibu zikoje kwenye swala zima la kupima COVID.
Basi tuachie.
Tuone tutapata ripoti.
Fau inawezekana Simba alitamani kwenda mapema.
Utaratibu wao.
Unajua
Ndio maana nimesema hivyo, sitaki kuamini kwamba taratibu hawajui, labda kipo kitu ambacho kimesababisha kufikia hapa
Simba ulitamani?
Wasi
tulipofikia.
mimi bwana babu sio muumini wa, yani sio muumini wa timu kuchelewa kufika sehemu, yani kwenye kituo cha mchezo.
mapema.
Inaonekana itachelewa, imechelewa Niger, lakini itawahi Morocco.
Yaani sasa hii ndio mechi ambayo ilikuwa ndio muhimu zaidi kwa Simba kuliko mechi ya Morocco.
Morocco itawahi. Tengeneza confidence hapa.
Yaani unajua yani ukipoteza mechi hii, yani unatengeneza riski kubwa sana kwenye mechi. Kwa sababu Berkane ni timu ya 5 star, unajua yani timu ambayo inaweza ikazima kokote. Yani unapocheza na Berkane iwe nyumbani iwe ugenini, yani hapo unaweka 50-50 unajua. Lakini kwa timu kama US Gendarmerie ni timu ambayo wewe Simba unakwenda pale kimamlaka kwa authority kwamba mimi nakuja Simba hapo. Tofauti na ilivyo kwa Berkane. Sasa Simba angeweka mkazo zaidi mechi hii. Yaani kupata ushindi mechi hii hata kwenye msimamo wa kundi, hata kwenye ratiba yao ukiangalia ingeweka katika nafasi, itaweka kwenye nafasi nzuri sana. Na tunawaombea washinde. Lakini kama unapoteza mechi hii kwa ratiba ambayo iko mbele ya Simba, Simba atajiweka katika mazingira magumu sana.
ASEC Mimosas wao wanatumia uwanja wa Benin, Cotonou, Benin pale.
Benin ndio. Cotonou Stars walioenda kucheza mle, yes.
Kwa sababu viwanja vingi kule Ivory Coast vinajengwa
Tupo kwenye ukarabati mkubwa,
Kwa ajili ya AFCON, yes.
kwa ajili ya AFCON ijayo. Kwa hiyo kutokana na hilo basi walivyotoka Tanzania wakaenda nyumbani kama siku mbili tatu kufanya mazoezi.
Ndio.
Jana nafikiri asubuhi juzi wakawa wametua pale Benin, wao wakiwa kama ndo wenyeji wa mechi ile,
Ndio.
Mechi zote watachezea hapo.
na Berkane zote na
Hapo hapo zote.
Inakwenda kwa Waarabu.
Berkane, RS Berkane nao wameshatua.
Mchezo
Waarabu wachelewagi bwana.
Washatua saa nyingi kabisa, wapo pale. Naona akina Tuisila walipiga picha pale, akina
Fisto.
Fisto, yes.
Fiston wakiwa
wameenda kuwasubiri wenyeji.
Ibenge.
Ibenge kocha wote na wengineo ambao walikuwa wameonekana wako pale Benin. Kwa hiyo Simba nao itachezea Benin kama akikutana na ASEC
Sahihi.
Sema ni advantage kwa wageni na disadvantage kwa
Mimosas. Kama uwanja wa neutral ground.
Neutral ground.
yani kama mko yani kama neutral.
Neutral.
Sio kama ni neutral yani.
hakuna mwenyeji pale.
Hakuna mwenyeji.
Hakuna mwenyeji, kwa hiyo mashabiki pia
Lakini nadhani ni rahisi kwa watu kutoka Ivory Coast kwenda Benin.
Kaka nyumbani nyumbani.
inaonekana sio mbali pale
Yeah.
Kenya na Tanzania,
Kenya na Tanzania,
Mimi sikatai kweli ni karibu.
Tanzania Uganda.
Unaweza ukaenda kwa basi.
Lakini bwana ukiwa unacheza uwanja wa Taifa, Simba au Yanga ama Azam, ni tofauti labda kucheza na Nyayo, kucheza pale Nyayo Kenya. Kwa sababu hapa unajua machaka yote.
Machaka ya nini? Machaka ya nini?
Ndio ngome yako, wewe unajua chazi ulipo ndani kwako sasa, ndani kwako.
Wewe sema tu wacha.
Hata kama umezima taa, lakini unajua kitu fulani kipo pale, kitu fulani kipo pale, kaka ndo madumbukia Nyayo. Hiyo ni neutral.
Haya bana, hayo ni maneno ya Mkeyenge Ibrahim. Tukiwa tunazungumzia
Tumejua sasa.
kiujumla kwamba anazungumzia kuhusiana na haya. Kwa hiyo sasa kwenye magazeti ndivyo hivyo haya leo.
Ndio.
Kwa hiyo yana habari nyingi sana za Simba jana kuondoka, lakini tayari tumeshawapa watu kwamba ndo tunaelekea
Kwenye Mwanaspoti hapo kuna story moja sijaona ukisoma lakini ya nje.
Ya nje inahusu
Ya Eto'o na mvutano na waziri wa michezo.
mimi sikuona kwenye gazeti, lakini nimeona kwenye mitandao kwamba Eto'o ameambiwa ana mtoto
Yaani inachekesha kidogo. Achana kuwa na mtoto. Ndani ya Kameruni pale Eto'o anampigia chapuo Rigobert Song kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa na kocha aliyoko aondoke.
Kuwa.
Sasa ukitazama namba, yule kocha Paul Fonseca ana namba nzuri, lakini Eto'o yeye hamtaki, lakini waziri wa michezo wa Kameruni yeye anamtaka.
Kwenye vitabu Eto'o anatuvuruga,
Lakini sasa nikatazama labda Eto'o inaweza kamtaki yeye, akanajua labda Kameruni wanashindaje mechi zao. Kwa kama haoni umuhimu wa mwalimu.
si anataka kuangalia kama ilivyo Senegal.
Na kingine unasema ana mtoto?
Ana kashfa ambayo
Wapi uko Spain?
alivyokuwa anacheza Leganes alikutana na mdada
Okay.
kwenye night club, ujauzito. Sasa hivi mtoto ana miaka 22. Kwa
Kubwa kabisa.
Binti kabisa.
kesi ikaenda, kesi ikaenda ikaenda ikaenda, sasa hivi kaambiwa sasa
Huwa mtu mzima.
Mwanae.
apeleke matumizi. Apeleke matumizi.
Matumizi.
Mahakama imemwambia apeleke matumizi.
Eto'o kacheza Leganes siku nyingi.
Maloka,
Maloka eh?
Mallorca.
Mayoka
Mayoka, eh?
Real eh?
Miaka 22 mingi.
Sababu Spain kaiza timu tatu, kaiza Mallorca, kaiza Real Madrid, kacheza na Barcelona.
na Barca.
Kwa hiyo sasa ndivyo ilivyo. Of course,
Bado ni mzungu?
Sasa hata jina lenyewe ukiona sijui nimesoma Neves nani nani nani.
Kama mzungu ndugu yetu ataumia.
22 mtu mzima ya.
Africa
Yaani kama mzungu ndugu yetu ajiandae 50%.
Itabidi alipe. Na matunzo yenyewe ni ya tangu.
amechanganya na ameambiwa na kila mwezi apeleke.
Okay.
Kuna kiasi pale nikisahau tu, kuna kiasi
Ah, yani Filipo kama hivyo sana mchukua mwanae anakuja naye Afrika tu
Sasa huko mtoto
pound.
Kameruni pale anakaa.
Sasa nakuja naye mtoto kama hataki.
Lazima ikitokea kama hivyo, lazima kuna yule mchezaji Emmanuel Eboué
Matumizi yote bwana unapeleka hapo.
Ndio.
naye lilimkuta
Manake hapo anakuhesabia hapo.
Adebayo pia naye ashakutana na vitu kama hivyo, yeah.
Adebayo. Kwa hiyo Ulaya bwana, Ulaya inabidi uwe
22 mtu mzima kabisa.
Hivi
mwangalifu sana.
Yaani hapo anakuhesabia miaka yote ambayo mtoto kalelewa na ule mama wake.
Ndio.
Sio kama unapeleka sasa hivi.
Hata kama Eto'o mzigo huu anao bwana.
Ana miaka 22 sasa hivi. Kwa hiyo unaweza
Eto'o mzigo huu anao
Kaka
22 mpaka
bwana.
sio 400,000.
leo.
Sawa kaka, Eto'o mzigo huu anao.
Kwa hiyo basi hayo ndio yalojiri jamani, eh?
Sasa mbona anakuwa?
Lakini riadha, mzee Ikangaa mbona kama umemsahau?
Ikangaa. Na mzee anafuatilia. Ukitoka tu hapa atauliza. Jana tukamjia na kitu. Afu Chazi ulisema utamwandalia mzee Ikangaa kitu, hujamwandalia mzee.
Bado hamna.
Mwandalie package wiki ijayo mletee.
Sawa.
Si kuna ile Beijing nimeona
Beijing Marathon.
imekwisha.
Mimi nilikuwa natamani nimuulize, sema tu iko mzee Ikangaa kuhusiana na kuna hao wanariadha wawili wanaenda kushiriki mbio mbili tofauti tofauti ambazo zimefuatana.
Nani mzee Ikangaa kwamba anakusikia na kocha akasema haina shida.
Haina shida, ehe. Na wakati huo wataalamu wanatuambia kwamba mwanariadha anatakiwa apumzike angalau miezi mitatu kutoka mbio moja kwenda mbio nyingine.
Angalau miezi mitatu.
Sasa yeye kwa sababu ni mbobezi kwenye masuala haya, nilitamani sana tupe ufafanuzi. Technique inakuwaje?
Sema bwana
Okay, basi tutapata majibu, nafikiri atakuwa ametusikia.
Ndio.
Na Barbara kwa sababu hajasafiri basi atakuwa
Yupo. Engineer Bumbuli, Engineer Iris, Try yupo.
engineer try kasafiri.
Bumbuli.
Try Bumbuli.
Engineer anasafiri au?
Jamani, shukrani jamani.
Siko Dodoma?
Shukrani, weekend njema kabisa. Leo hii tunaitakia kila laheri Simba iweze kushinda ile kesho.
Amna amna hujatuambia.
Amna
Leo amna amna anaanzia huko.
Vipi?
Hamna.
Tutakutana wiki ijayo.
Amna amna Judy.
Mimi nilishasema kabla ya hapo kwa sirudii.
Amna amna Chazi. Amna amna Fei.
Mbona kama anakataa kule mwenyekiti?
Sema babu kuna kitu kimoja samani.
Kipindi kimeisha.
Oh.